Kwa jina naitwa Selemani Mohamed, ni mwenyekiti wa Rangi Tatu Princess. Rangi Tatu Princess kwanza mmojawapo, wakati timu inaanza ilikuwa inaitwa Mbagala Queens. Baada ya Mbagala Queens ikagawanyika, kukuwepo na changamoto fulani, ikawa timu imegawanyika. Sisi kama wadau, nikiwa kama mimi mwenyekiti, nikaamua kukaa na wenzangu tukaianzisha hii Rangi Tatu Princess, lakini imetokea mgongoni mwa Mbagala Queens. Kwa hiyo tulivyoianzisha Rangi Tatu Princess, tumeianzisha kwa niaba tuweze kushiriki ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo tumeenda kwenye ligi ya mikoa, mabingwa wa mikoa, tumecheza hapo ligi ya mkoa. Bahati mzuri haikuwa ya kwetu, tulitolewa, ila kwenye pointi tulikuwa pointi 9, timu kama nne zote zilikuwa na pointi 9, lakini tulitolewa, wenzetu walituzidi kwa magoli. Lakini changamoto tulizopitia, tumepitia changamoto nyingi, lakini naweza kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa tulipofikia, bado tunaendelea nayo timu. Zipo changamoto za timu ambazo zinahitajika tuweze kuwasapoti wachezaji wetu ama timu yetu iweze kufika pale tunapopahitaji. Mtu akituhitaji tunapatikana shule ya msingi Mchikichini. Hapa ndipo uwanja wetu ambao uwanja wa nyumbani tunautumia mazoezi kila kitu, tunapatikana hapa Rangi Tatu shule ya msingi Mchikichini, ndipo inapopatikana timu ya Rangi Tatu Princess. Taarifa huwa mchezaji akijitokeza, wakituambia kuna mchezaji, lazima tukutane na familia yake, lazima tukutane na wazazi wote ama mlezi wake, tukutane naye, tuzungumze naye, tunamhitaji mwanao, tumemuona kipaji chake, anaweza akatusapoti kwenye timu yetu ya Rangi Tatu Princess. Basi tukiongea nao wakitukubalia, tunaongea na mchezaji mwenyewe, tukishakubaliana naye basi tunamsainisha kwenye timu yetu ya Rangi Tatu Princess.
Kwa jina naitwa Doto Kilasi almaarufu Ticha Kilasi. Hunters ni timu ya boys ambayo mimi ni mwalimu msaidizi, na kwa Rangi Tatu Princess mimi ni mwalimu msaidizi na ni mwalimu wa magolikipa. Kwa hilo nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu katika mpira wa kike umetawanyika katika majukumu tofauti tofauti. Kuna majukumu ya matroni ambayo yeye moja kwa moja ana base sana katika masuala ya kuwalinda na kuangalia jinsi gani ya kuwachunga, kwa sababu yeye ndio muhusika wa namna moja au nyingine kuhusu swala la watoto wa kike. Lakini kuhusu swala la sisi walimu, sisi mambo yetu ni uwanjani. Masponsa hawatukimbilii, masponsa hakuna. Ina maana tunapata tabu sana katika kutreni vijana, hatuna mipira, hatuna vifaa vya mazoezi. Alkadhalika mtoto unamfanyisha mazoezi inabidi aende akale, lakini bado ni changamoto. Tunakwenda tunatumia mifuko yetu, tunatumia mifuko ya wadau ili kuliendeleza gurudumu hili. Kwa hiyo kwa kupitia Kilwa Online TV, mimi naomba wadau watusikilize, watuangalie, waje watusaidie katika hili.
Mimi naitwa Mwalimu Kisima almaarufu Ticha Kisi. Hiki ni kituo cha malezi ya vijana wa kike. Hiki kinaitwa Rangi Tatu Princess. Unajua hawa ni watoto wa kike, na kama ni watoto wa kike, changamoto kubwa tunayokutana nayo hapa ni ugombanifu wa kijinsia. Sawa, eh? Ugombanifu wa kijinsia unakujaje? Kuna pande mbili. Watoto wa kike wanafanya mazoezi, wako hapa kwa pamoja, hawashiriki muda mwingi na upande wa pili, lakini changamoto inakuja, mazungumzo mengi yanayozungumzwa, watoto wana mahusiano ya jinsia moja, kwamba wale bwana kwa sababu hawana watu wao, wanahusishwa katika mahusiano nini ya jinsia moja. Kwa hiyo inazagaa sana hii, lakini sisi walimu ndio tunajua kitu gani kipo, na hata watu wanaosema tukikalii kimya kwenye kukifuatilia, kwa sababu Waswahili wanasema kisemwalo lipo. Kwa hiyo tunalifuatilia, kama lipo basi jue namna gani ya kulitibu. Lakini vile vile hao watoto tunakutana na changamoto nyingine ya kijinsia na mahusiano na viongozi wa timu. Umeona bwana, kipo hivi, ipo hivi, ipo hivi, lakini kila mtu anazungumza la kwake ambalo analo. Huwezi kumpinga na aliwezi kuwa mwiba wa kunifanya mimi nisiendelee kulea vijana wangu, wasinifanye mimi nikashindwa kulea kufundisha vijana wangu. Bado nitawafundisha, sababu najua kwenye moyo wangu kuna kitu gani, najua kwenye moyo wangu kuna dhamira gani kwao, na wao wanajua hapa kuna kitu gani wanakipata. Namna ya kujipanga kusema au nita avoid hiki kitu ni uongo, isipokuwa mimi najua nafsi yangu ikoje, basi nalinda mimi nafsi yangu jinsi ilivyo, nalinda heshima yangu jinsi ilivyo kwa mabinti wenyewe. Uaminifu wangu mimi nawajenga kwao, kwa sababu wao ndio sababu.
Wao wakisema kweli, basi kila jamii nzima itapokea kwamba ni kweli, lakini kama wao hawajasema kweli, jamii haiwezi kupokea kwamba ni kweli, au itabaki kwa ni kweli, mimi najua nini kinafanyika. Lakini hata hivyo bado na mazungumzo na wazee wangu walionizunguka katika mtaa wangu. Jamani, mimi nazungumziwa hivi, inasemwa hivi juu ya mabinti wangu. Hiki kitu mnanisaidiaje kwenye kukiweka sawa? Kuna madawati ya jinsia, sawa, tunaweza tunapeleka kesi zetu kuzizungumza, lakini hatupeleki kesi kuzizungumza kumshtaki mtu, tunapeleka malalamiko ambayo sisi tunatangazwa, jamii inatutangaza hivi. Tusisemeke hivyo. Kwa kuwa tuko mbali na vyombo vya habari kwenye kufikisha hizi taarifa, kwa hiyo hazipatikani kwa wakati kama vile tunavyotaka. Kwa hiyo bado zinazozagaa sisi mtaani kwetu, kwa sababu hatuna sehemu ya kufikisha mashtaka kwenye chombo cha habari kwamba jamani iko hivi, lakini hatupo hivyo.
Kwa majina naitwa Winifrida Castro John. Nachezea timu ya Rangi Tatu Princess. Nafasi yangu nayocheza namba 11 winga. Changamoto kama za mtaani. Kwa mfano labda nikipita hivi, unajua binadamu kila mtu anamtafsiri mwenzie anavyojua mwenyewe kumtafsiri. Lakini ni wengi sana wanatafsiri sisi vibaya. Ndio tabia chafu tunazo binadamu. Lakini sio wote. Sehemu nyingine unaweza ukapita hivi, yaani watu wakakuita tu majina ya ajabu labda tomboy. Yaani wakakutania tu ili mradi yani wakufanya yani na wewe labda uwajibu vibaya nao. Kwa hiyo changamoto ndio hizo tunazopitia mtaani huko. Nidhamu ndio kila kitu katika mchezo. Ujue wewe unajua mpira au hujui mpira, uwe mkubwa uwe mdogo. Nidhamu inatakiwa ni ya hali ya juu sana.
Kwa majina naitwa Sakina Flugence Agustino.
Ha? Unacheza nafasi gani?
Mimi position nayocheza namba 5.
Center half. Majukumu unayafanya vizuri?
Nafanya vizuri japokuwa kuna makosa madogo madogo ya kimchezo yanatokea.
Wakati ukiwa uko uwanjani, nafikiri wewe ukiwa uko nyuma kabisa, watu wote unawaona wakiwa wako mbele, au kwa nafasi nyingine, huwa unatumia nini pale? Unatumia kitu gani ili muweze kuelewana na wenzio?
Natumia kuwahamasisha, yani kwa kuongea, kuwakumbusha majukumu yao.
Unawakumbusha majukumu yao. Sawa. Hivi ushawahi kucheza mpira siku mmecheza afu mkafungwa, afu mechi muhimu mkafungwa, ulijisikiaje?
Naumia sana.
Kwa nini uliumia?
Mimi sipendi kufungwa.
Lakini sio mchezo.
Yeah.
Okay. Mimi nilikuwa nataka niulize changamoto gani hata wewe unakutana nazo ukiacha za huyu, au ni hizo hizo unakutana nazo?
Changamoto ni hizo hizo kama alivyozungumzia mwenzangu, unaweza ukapita mtaani unaitwa majina ya ajabu ambayo sio wote ambao wenye tabia hizo, lakini si kwa sababu ndio hivyo, ukionekana unavaa suruali basi na unaonekana ndo kama hivyo.
Na kwa nini uvae suruali sasa?
Kipendacho mtu.
Kwa jina naitwa Rehema Eli Pinda, ni mchezaji wa Rangi Tatu Princess, nacheza namba 6, namba 4.
Ehe. Wewe unacheza namba 6, namba 4. Hebu tupe majukumu yako ukiwa kama namba 6.
Nikiwa kama namba 6 natimiza majukumu yangu.
Okay. Sawa. Nafikiri kama wenzao waliozungumza. Je, na wewe una changamoto tofauti unakutana nazo?
Changamoto kwenye mpira ni zipo, ni hizo ni zipo, lakini mchezaji kama mchezaji unatakiwa uwe na nidhamu, ufuatilie kazi yako. Yeye wao wakiongea wache waongee, wewe fanya kazi yako.
Je, nyumbani?
Nyumbani hamna changamoto, wanazidi kuhamasisha tu uendelee mbele kwa sababu wao wanataka mafanikio yako.
Kuna ile kama ulivyozungumza tomboy na nini, au dressing yako, mavazi yako ukiwa uko nyumbani unavaaje?
Mimi navaa mavazi yoyote, navaa kanga, navaa sketi, navaa pensi, navaa traki, navaa suruali. Yaani vyote navaa.
Wewe unawaambiaje wao ambao wanafikiria hilo?
Hivyo nafikiria vibaya mpira na mpira wa miguu naweza nikasema ni mpira kama wanavyocheza wanaume na wanavyocheza wanaume kama wanavyocheza wanawake. Yaani ile kazi kama kazi nyingine wanavyofikiria wao tofauti.
Asante. Hapo au lako?
Naitwa Sakina Saidi Ali.
Ehe, position
Ni mchezaji wa Rangi Tatu Princess. Nacheza namba 8.
namba 8. We dimba kubwa pale unagawa.
Napika na vinaiva vizuri tu.
Asante. Naomba majukumu yako yanakuwaje ukiwa uwanjani?
Mimi majukumu yangu kuhakikisha tu timu inacheza vizuri, napata mipira kwa wakati, mawinga, mastreka, ni hivyo tu.
Mfano mko ndani 10, golikipa 11, alafu mkabaki ndani mko 9, ingawa huyo mtu wa 10 yupo, huo unafanyaje?
Inabidi tu tuje tusaidie ile namba ambayo imepungua.
Na yeye yupo ndani.
Si umesema tuko 9 na mtu yupo ndani. Inabidi sasa sisi wenyewe tupeane majukumu kwamba bwana hapa kuna mtu yupo lakini kama vile hayupo. Inabidi turudi tuje tusaidie tuzibe lile pengo ambayo mtu yupo kama hayupo.
Sasa hayupo.
Tutafanya tu hivyo hivyo kwa sababu si tupo nusu.
Kawaida wanasemaga mkipungua mnazuia, huwa mnazuia au mnacheza kama ilivyo?
Tunacheza kama kawaida.
Ukizuia sana utasababisha hatari zije sana golini kwako. Ila inabidi uzuie kwa akili na ushambulie kwa akili.